Ya maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili la tarbia, anasema hata watu wanapokuwa katika faragha zao, tarbia inaanza pale. Si tuko kwenye faragha, mume na mke, tarbia inaanza pale. Katika hadithi iliyosimuliwa kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwie radhi, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau anna ahadakum idha arada an ya'tiya ahla qala bismillah allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana fa innahu in yuqaddar bainahuma waladun fi dhalika lam yadurruhu shaytan abada. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Asema Ibn Abbas, Mtume asema kama mtu anapotaka kumwendea mkewe anasema maneno haya, bismillahi allahumma jannibna shaitana, kwa jina la Allah, e Allah, tuepushe na sheitani asisogee hapa kwenye jambo letu, kwa sababu ilivyo ni kwamba sheitani kila ulipo anataka ashirikiane na wewe, na kinga yako wewe ya kumsogeza sheitani mbali ni kusema bismillah. Ukitaka kula, sheitani yuko karibu pale. Ukisahau bismillah unakula naye, ukisoma bismillah anaondoka. Na jambo jingine lolote, basi huyu bwana sheitani amekwenda mbali sana mpaka kwenye. Usishangae hawa watoto waliojiita watoto wa Ibilisi, sio kwa sababu kwamba eti jina wamejipa, wanajitambua kwamba ni waibilisi kweli, kwa sababu inawezekana baba yao ile siku wewe unafanya jambo na mke hukusoma bismillahi, baba yao akapiga vitu pale. Alipopiga vitu wale watoto wakazaliwa, wewe umewalea umewasomesha, baadaye wamejua baba yao nani, ndio wameamua kurudi kwa baba yao. Kwa hiyo ni mambo unaweza kuona ni mambo madogo tunayapuuza, lakini tunapata hasara. Watu wanalea watoto wa watu, baba zao wamejitokeza, wamewaambia wajua mimi ndo babako, wajua mimi ndo baba, wajua baba kila, alafu na ndugu wenyewe wanajuana, kumbe ile ndugu yangu yule, ile ndugu yangu, wanaungana kuchukua mapanga, wanaingia mtaani, twende zetu bwana, sisi watoto wa nani? Wa Ibilisi, waliyadhu billahi min dhalik. Lakini ni nini? Lau anna ahadakum, kama mmoja wenu, idha arada an yatiya ahla, anataka kumwendea mkewe, qal, angesema mtu huyu bismillahi allahumma jannibna shaitana, tuepushe na sheitani na umwepushe sheitani na utakachotupa pia. Anasema kama watakadiriwa wapate mtoto kupitia tendo lao la siku ile, mtoto huyo hatodhuriwa na sheitani, hatodhurika na sheitani. Kwa hiyo hatakuwa mvivu wa kuswali, hatakuwa mvivu wa kusoma, hatakuwa mwepesi wa kuvuta bangi, hatakuwa mwepesi wa kunywa pombe, na hayo yote ni rijsun min amali shaitani. Ukorofi wa namna yoyote unatokana na sheitani. Ikiwa sheitani tumemkinga tangu siku ile, mtoto huyo hatodhurika. Na Mtume amesisitiza akasema abada. Lao angesema tulamyadhura sheitani, tungesema pengine kwa siku ile, siku ya pili, lakini anasema abada. Kwa hiyo hayo maisha yake yote mtoto, ndio maana wewe ukimwambia mtoto nenda madrasa, anakwenda, kwa sababu hakuna mtu anamvizia njiani akamwambia wewe usiende bwana kusoma soma. Lakini kama mtoto yule ameachwa na sheitani, amepewa nafasi, ndio pale ambapo anamwambia usiende bwana. Sasa anaanza kuchukua mawazo ya baba na mawazo ya sheitani, na mawazo ya shetani mara nyingine yanakuwa na nguvu, basi unamkuta mtoto ameharibika. Unasema yule alikuwa mtoto wa fulani bwana, ndio alikuwa. Kwa hiyo tusisahau jamani dua hii, ukiwa baba, ukiwa mama. Na ndio maana watu wakaambiwa katika mambo yaliyokuwa bora kabisa ulimwenguni, unayemwona mwenzako amejaliwa kupata gari, unayemwona mwenzako amejaliwa kupata nyumba, unayemwona mwenzako amejaliwa kupata kila kitu cha kifahari cha kidunia, usimuonee wivu. Ila anayetaka kuonewa wivu ni mtu aliyepata mwanamke mwema ambaye tuinuhu ala taati llah. Unaona jambo kama hili, mnaweza mkakutana sehemu ya faragha, lakini mwanamume akawa amejisahau, mwanamke akawa amekumbuka, akamwambia bana, Piga bismillah bwana, hatujui siku ya kuruzukiwa ni ipi bwana, unaonaje bwana? Lakini kama mwanamke mwenyewe na wewe mwokota tu pembeni, na wewe mwanamume mwenyewe ndio uko hivyo hivyo, mtajikinga na nini? Kwa mumzae alafu sasa mje mumtafutie tiba, maana kinga mmeikosa. Kinga ya mtoto asiharibike, ili tusipate tabu sana kwenye malezi, ni dua inayopatikana wakati wa jambo. Kwa hiyo watu basi wengine wanakuta tu wamekaa, wanaona ile kama jambo la mchezo mchezo, watu wanafanya tu kama gari lisukumwa likiwaka, basi likiwaka, wale ambao hawajapanda watakuja wadadie. Hatuendi hivyo, ni jambo lile linakusudiwa kwamba sasa tumefika kituoni, safari inaanza, safari ianze kwa utaratibu. Na kwa wakati huu tuliokuwa nao mzano, hata kama ingekuwa kuna hafla hizi, mimi niwapongeze kwa walimu hawa, hizi hafla zingefanyika 10, lakini kila hafla ikifanyika ndani yake kuwa ni kipengele cha muhadhara, lakini maudhui ya tarbia iwepo. Ndugu zangu, tusije tukadanganyika. Hata wale ambao unakuta watu wamefanya fujo na wanasababisha sasa hivi nchi hii haikaliki, ukichunguza sana utakuta tarbia. Hakuna kilichokosekana hapo, kilichokosekana ni tarbia. Hivi kweli kuna mtoto wa madrasa ambaye ashiriki kwenye mambo ya ovyo? Hakuna. Na hata asiye mtoto wa madrasa lakini aliyeleleka vizuri, kuna mtu anaweza kuthubutu? Kwa sababu jambo baya mzazi anajua wazi na hatari. Ikiwa na hatari, mzazi anakwambia mwanangu, bado nakutaka wewe. Ukienda huko ukapatwa na jambo baya, mimi nitaenda kukupata wapi? Nitamdai nani? Lakini nani atakusikiliza? Si ile ni mtoto ambaye umemlea na ameleleka. Kama hukubahatika kumlea akaleleka, atakusikiliza? Anakuacha hapo, anakwenda zake. Kesho kutwa anakuumiza wewe, unakufa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo badala ya kufanya mtoto aje akufae duniani, anakufanya wewe sasa ndio usipone. Kama ulikuwa na ishara ya presha, ndio inazibuka kwamba kumbe una presha, mwisho unakufa. Haya yote tunakuta ni madhara ya kukosekana tarbia. Sasa haya mambo kama tumeyaanza na kama yapo, ninaona walimu tuyazidishe, tukae tuwe tunaambiana juu jinsi ya watoto wetu kuwalea, lakini tunaambiana pia faida za watoto wanapolelewa wakaleleka na madhara ya watoto wanapolelewa wasileleke. Tunaona alafu wapi tukimbilie? Sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametubainishia njia, ima shakira wa ima kafura. Na hata hawa watoto wetu hao tunaopewa hivyo hivyo, basi tumebainishiwa, hii ni zawadi tumepewa, lakini tukishukuru tutawalea vizuri tangu tumewapata, alafu tutakuwa nao mpaka wakati wa uzee wao. Na ndio maana hata tukiondoka hawa watatufaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Mwisho kabisa akataja au waladi salih. Hapa amekuja kututajia hii kuonyesha kwamba kumbe kuna umuhimu wa mtoto afanywe awe salihi, na hii ndio sadaka pekee iliyobakia ambayo kila mtu anaiweza. Si mambo ni matatu, ukifa wewe habari yako kwisha, kasoro mambo matatu. Lakini mambo mawili haya katika sisi hapa inawezekana wako watu watatu, wawili wanaweza, lakini jambo moja tunaweza sote. Kwa nini tunashindwa sasa Waislamu? Aliposema sadaka jaria, sadaka hata mtu aliyenunua haya maji nikinywa kama hivi na yeye anapata. Umeona? Lakini hapa nikienda nikiitoa huko Baitul Khala, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, nikamaliza pale, nikitoka ghufrana kabari imekwisha. Kama kaandikiwa thawabu tano, thawabu tano imekwisha. Lakini sadaka jaria, ni kujenga jengo la madrasa, jengo la msikiti, sijui kisima na mambo mengine, hata nyumba ukaitoa wakfu hii, pesa zitakazopatikana hapa ziende madrasa.
Haya hatuwawezi sisi sote tulioko hapa, inawezekana ni mmoja wetu, wawili, watatu wanaweza, wengine hatuwezi.